Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Naomba tusimame tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. E Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa taasisi ya ndoa, tunakushukuru kwa taasisi ya familia. Bwana wetu Yesu Kristo, ulizaliwa katika familia, ukakuwa katika familia ya Nazareti, ukakuwa kimwili, kimaarifa. Leo hii tunapoijadili mada ya wanandoa kutembea bega kwa bega katika familia, tunaona maisha ni shule, lakini ndoa ni darasa. Tunaomba umtume Roho Mtakatifu katika darasa hili aweze kuangazia wote wajue umuhimu wa kukaa pamoja, umuhimu wa familia, umuhimu wa wazazi, umuhimu wa watoto. Tunakuomba tuige familia ya Nazareti katika kufanya kazi, katika ukimya, katika kusali, katika kusaidiana. Yote ni kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni tuketi. Somo linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, mada ya leo ni bega kwa bega, bega kwa bega. Mme mzuri lazima awe kiziwi na mke mzuri lazima awe kipofu. Ni bega kwa bega. Nilikuwa naangalia, natazama kwenye kamusi ya Kiingereza Kiswahili ya Tuki, nikaangalia maneno side by side, tafsiri yake ni bega kwa bega. Side by side tafsiri yake ni bega kwa bega. Ndio nikasema bega kwa bega. Tumesikia katika somo letu wanaooana wanaacha na kuambatana, wanaacha na kuambatana, kuambatana kila mahali, lakini sio sehemu zote. Kuna familia ambapo wanaambatana kila mahali. Kuna mwanamke na mwanaume walikaa miaka 20. Sasa ilikuwa ni birthday ya mwanaume.
Mwanamke akasema, nitakupeleka popote unapotaka, popote nitakupeleka popote. So wewe pesa umepata wapi? Popote, hata Marekani, hata Ulaya. Sasa nikwambia popote. Popote unapotaka nitakupeleka, ambapo hujawahi kwenda. Sema niambie hujawahi kwenda wapi? Miaka 20. Sema sijawahi kwenda jikoni. Sasa walikuwa hawajawahi kuambatana kwenda maeneo hayo, ni kuacha na kuambatana. Matthew Henry alikuwa ni mtaalamu wa Biblia na amehakiki sana sehemu nyingi za Biblia. Sehemu hii anasema Mungu alimtoa Eva kwenye ubavu wa Adamu wa kushoto karibu na moyo ili ampende, karibu na mkono ili amlinde, lakini ubavuni ili awe upandeni mwake, ili awe upandeni mwake. Na niliambiwa kwamba watu wakiwa na magari, kiti hiki waga ni cha mwanamke, cha mke. Hata akiwapatia wanawake wengine lifti wanakiacha, wanaenda nyuma. Ndivyo niliambiwa. Na niliambiwa kwamba ukimwona mwanamke yuko kwenye gari la mtu, la mwanaume, ametazama nje ya dirisha ama anasoma gazeti, huyo ni mke wake. Ukiona mwingine anafanya ishara hivi, anazungumza na kwa mbwembwe mbwembwe, huyo ni mtu amempatia lifti njiani. Sikujua maana yake ni ipi. Au kwa vile wamezungumza mambo mengi. Lakini sasa ningeomba kuelezea hiyo bega kwa bega. Mme mzuri lazima awe kiziwi na mke mzuri lazima awe kipofu. Mme mzuri lazima awe kiziwi. Kwa kawaida mwanaume anatumia macho na mwanamke anatumia masikio, wanashirikishana. Huyu ni mzuri kwa kuona, huyu ni mzuri kwa kusikia. Lakini kuna mambo mengine pawepo na uziwi na mambo mengine pawepo na upofu. Neno bega kwa bega linadokeza ushirikiano. Neno bega kwa bega linadokeza kubebeana mizigo. Bega ni kiungo ambacho kinaunganisha mkono na shingo, bega. Lakini Biblia inasema kamusi inasema bega kwa bega, haijasema jicho kwa jicho. Jicho kwa jicho ni kisasi, jino kwa jino ni kisasi, mchubuko kwa mchubuko ni kisasi, jeraha kwa jeraha ni kisasi. Ni kama ile methali ya Wahaya inayosema engaro ibiri kuna abishanya, yaani mikono miwili inaoshana, mikono miwili inaoshana. Mtakatifu Agustino alipokuwa anaelezea kifungu hiki cha Biblia alisema hivi, naomba nimnukuu: kama Mungu angetaka kumfanya mwanamke bwana wa mwanaume, angemuumba kutoka kichwani mwa mwanaume. Kama angetaka kumfanya mtumwa wa mwanaume, angemuumba kutoka kwenye miguu ya mwanaume. Lakini alimuumba kadiri ya Biblia kutoka upandeni mwake, kuonesha kuwa mwanamke alipaswa kuwa mwenzi wa mwanaume, kama Mungu alivyosema, si vizuri mwanaume kukaa peke yake. Na aliona wanyama aliowaumba hawafanani na Adamu, akasema ni muumbe wa kufanana naye. Aliona afanani na nguruwe, afanani na kuku, afanani na swara, akasema ni muumbe wa kufanana naye, wa kufanana naye. Kwa hiyo pointi yetu ya kwanza, sali pamoja, kaa pamoja. Sali pamoja, kaa pamoja. Ili kukaa pamoja lazima kusali pamoja. Na kwenye familia watu wengi wanasali pamoja. Kuna mtoto mdogo usiku alikuwa amemtembelea babu na nyanya yake, usiku akaanza kusali. Sala yake ilikuwa hivi: mpendwa Mungu, mbariki babu, mbariki bibi, mbariki mama, mbariki baba na wanafamilia wote, bariki kuku, na kushukuru kwa kuweza kukaa na babu na bibi, tupe usingizi mnono. Ghafla alitazama juu kwa sauti kubwa, mpendwa Mungu, usisahau, naomba baiskeli.
Wakati wa siku yangu ya kuzaliwa, birthday, naomba baiskeli. Mama akasema, vipi wewe, Mungu sio kiziwi, mbona unaongea kwa sauti ya juu? Akasema, hapana, babu asikii, ndiye atanipatia baiskeli. Alitaka babu ashiriki majibu ya sala. Kwa kawaida familia inashiriki majibu ya sala. Sali pamoja, kaa pamoja. Kuna msemo nimeona kwenye roli, huwezi kuingiza vocha bila kuikwangua. Zile za karatasi, huwezi kuingiza vocha bila kuikwangua. Lazima ukwangue, lazima ufanye kitu. Huwezi kumwomba mtu Mungu akupatie kitu bila kufanya kitu, lazima kufanya kitu. Wanafamilia lazima kutembea bega kwa bega. Papa Pio wa 12 alisema mtu bila sala ni kama mti bila mizizi, na familia bila sala ni kama mti bila mizizi. Kadiri ya Monsinyo Arthur Tony alishaaga dunia. Monsinyo Arthur Tony alikuwa mhubiri mzuri sana. Kuna watu waliniinspire katika maisha yangu nikiwa mwanafunzi wa upadri. Wa kwanza alikuwa ni Askofu Mkuu Fulton Sheen. Aliniinspire sana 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 sana. Lakini wa pili alikuwa ni Monsinyo Arthur Tony. Mwaka 76 alielezea katika utafiti uliofanyika Marekani, ndoa moja kati ya ndoa 4 iliishia kwa wanandoa kupeana taraka. Lakini kati ya ndoa 57 moja iliishia kwa wanandoa kupeana taraka kwa wanandoa waliohudhuria maadhimisho ya ibada kanisani. Ilikuwa ni ndoa moja kati ya 57 waliokwenda kanisani. Kwa hiyo kwenda kanisani kunasaidia wanandoa. Na katika utafiti wake alisema kati ya ndoa 500 ni ndoa moja ambapo wanandoa walishia kupeana taraka katika familia ambapo palikuwepo na kusoma Biblia pamoja na kusali pamoja. Kwa hiyo sio wengi wale ambao wanasoma Biblia pamoja na kwenda kanisani pamoja. Na ndio maana tunasikia katika jumuiya ya kwanza ya Wakristo tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Tupigilie mstari neno wakidumu, wakawa wakidumu katika fundisho. Familia inayosali pamoja si kwamba inadumu pamoja, lakini familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Naomba tuseme kwa sauti ya juu, familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Unaweza kukuta wengine katika familia, wengine wanalia jikoni, wengine wanakula wanatazama TV, wengine wanakula hata house boy au mouse girl analia kule nani jikoni, awali pamoja, wali pamoja. Lakini familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Hata Baba Mtakatifu Papa Francis ameambia wanafamilia, mnapoenda kula simu ziweke mbali, hata simu ziweke chumba cha kulala, ili shughuli ya kula iwe ni shughuli ya kula pamoja. Padri Patrick Peyton ndiye aliyeleta msemo kwamba familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Mimi naongezea, huu ni wa kwangu. Familia inayokula pamoja, familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Sasa mwingine anachukua chakula mbele ya TV, mwingine anachukua chakula jikoni, mwingine anachukua chakula kitandani. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Katika kula utaweza kuona jinsi watoto wako wanavyokula, unaweza labda kuwasaisha, kuwarekebisha. Sasa kama unalia kwenye TV na watoto wako mezani, ama mko mezani watoto wako kwenye TV, au mwingine baada ya kuwa anachukua simu anaanza kuangalia. Chakula ndicho kinawaunganisha watu, tunakula pamoja. Ndio maana tuna methali Bukoba inasema eishemo kifuko kimo, eishemo kifuko kimo. Yaani watoto wa baba mmoja wanakula sahani moja, na ndio maana pakiwepo na ugomvi wanamaliza na watu kula pamoja. Kwa hiyo familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Ndio maana katika kanisa tuna meza mbili.
Tuna meza ya neno la Mungu, lakini tuna meza ya chakula. Tunakula pamoja, na tunapokula pamoja tunadumu pamoja. Kula pamoja ni jambo muhimu sana. Kula pamoja katika familia, kula pamoja, kula pamoja. Sio tu kula pamoja, hata kucheza, hata kucheza. Baba, usione aibu, usione aibu kucheza na watoto, usione aibu. Siku moja kuna mtu alimtembelea mfalme aliyekuwa anaitwa Henry. Alikuwa ni balozi, amemtembelea mfalme. Alikuta amekaweka katoto kwenye mabega. Mfalme anakazungusha, anacheza nako. Huyu alipofika akashangaa. Akasema, unashangaa nini? Umezaa watoto? Akasema ndio. Ah, basi utanielewa. Akawa anacheza nako, akawa anacheza nako. Kuna baba mmoja alikuwa ni mwanasheria, mtoto wake alikuwa anamwambia, baba, naomba tucheze kidogo. Akasema, nenda cheza mitaani. Baba akafa ghafla. Baadaye katoto kaliishia kuwa katoto ka mitaani, hakuwa na muda wa kucheza. Siku moja mama amemkuta baba anacheza na watoto kwenye pasparama. Akasema, wewe mbona unaharibu pasparama zangu? Akasema, hapana, hapa si swala la kukuza pasparama, ni swala la kukuza watoto. Wanacheza kwenye pasparama. Kwa hiyo familia inayocheza pamoja inadumu pamoja. Naomba tuseme familia inayocheza pamoja inadumu pamoja. Mme na mke mcheze hata siku moja. Cheza pamoja, fukuzana. Cheza pamoja. Mseme tumezeeka, cheza pamoja. Kimbizana, fukuzana, taniana, cheza pamoja. Familia inayocheza pamoja inadumu pamoja. Familia inayosali pamoja inadumu pamoja. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja.